Katika mahakama ya umma, Boko Haramu wanajitayarisha kuwaua watu wawili kati yao kwa kosa la ushoga. Mtu mmoja anajitokeza mbele, anazungumza kwa niaba ya Abubakar Shekau, kiongozi wa Boko Haramu aliye mafichoni.
Dayi anaso afima gadegi yandiyana amandero sokkiyen au awodo sako kaza dalaye shima kazadalande kuraye yandiyana adinye andiya saiya adinye kiltuna mado daji sairo umurniye diyero sairo gumguye au sairo takkiye awo shima da ndilamguye goyo konyo ngairo.
Ndugu zangu, niko hapa kuwaletea ujumbe kutoka kwa kiongozi wetu. Allah ametujaribu na wanafiki walio kati yetu. Dini yoyote ambayo mnakaa kwa amani na makafiri wasioamini ni ya kutokwa kwa mitume. Katika kipindi cha saa moja wanaume hao watakuwa wamekufa. Video hii ambayo ni Sauti ya Amerika tu iliyofanikiwa kuipata ni moja ya kanda nyingi zilizorekodiwa na Boko Haram ambazo zinawaonyesha viongozi wao wakijaribu kuhalalisha utekelezaji wa mauaji na visa vya ukatili vinavyotekelezwa na watu ambao wameondoka kwa maadili ya Kiislamu.
Sun bi musulunci, ba ƙa'ida ɗaya na musulunci da suka bi shi.
Wamefuata maadili gani ya Kiislamu? Hakuna. Khalifa Aliyu Abul Fadhi ni msomi maarufu wa Kisufi katika mji wa Maiduguri ambako ndiko kundi la Boko Haram lilianzia.
Sun kashe mata, sun kashe yara ƙanana, sun kashe wanda ba ruwansu, sun kashe Kiristan a cocinsu, sun kashe su a gidajensu.
Wamewaua wanawake, wamewaua watoto. Katika karne nyingi, eneo la kaskazini mwa Nigeria limekuwa katika njia panda kwa mafunzo ya Kiislamu. Itikadi kali za Boko Haram zilianza na mahubiri ya mtu mmoja aliyejulikana kama Mohammed Yusuf.
Su so suke da za ku kafirta kawai.
Katika miaka ya 90, Yusuf alijitenga kutoka kwa mshauri wake mwenye ushawishi mkubwa huko Maiduguri na kuikana elimu ya Magharibi na serikali kama ambazo hazifuati Uislamu. Vijana wasiotosheka, wengine wao wakiwa katika magenge ya kihalifu, walivutwa sana na ari yake. Mwaka 2009, mamia ya wafuasi wa Yusuf waliuawa na polisi baada ya kipindi cha vurugu. Polisi walimkamata na kumuua Yusuf kwenye barabara nje ya makao yake makuu. Kwa muda wafuasi wake walitoweka, lakini wakarejea tena kwa nia ya kulipiza kisasi. Kundi hilo lilipata jina rasmi, watu wanaohubiri mafunzo ya Mtume ya Jihad, au kama wanavyofahamika Boko Haram, ambayo maana yake ni elimu ya Magharibi ni haramu. Miaka ya vurugu na mauaji ilifuata. Mjini Mamudo walichoma shule ya upili ikiwa na wanafunzi ndani. Mjini Madala walilipua kanisa la Katoliki kwa bomu siku ya Krismasi. Mjini Kano, mlipuaji wa kujitoa muhanga aliua waumini 120 waliokuwa ndani ya msikiti. Kisha mnamo mwaka 2014 wasichana 276 kutoka shule moja ya eneo la Chibok walitekwa nyara, kitendo ambacho kimeshutumiwa vikali ulimwenguni kote. Wengi wao bado wanashikiliwa. Shekau, kiongozi wa kundi, alisema kuwa wasichana hao hawakufaa kuwapo shuleni.
An kama mana ma.
Ko ta abin da ta shafi ibada na wajibi.
Ibrahim Mohamed Daguri, msomi wa Kiislamu wa dhehebu la Suni mjini Abuja, anasema vitendo kama hivyo ni haramu.
Ba za a kashe tsofaffi ba, ba za a kashe yara ba, ba za a kashe mata ba, ba za a sare itatuwa ba masu amfani, ba kuma za a ainihin wato ƙona guraren ibada ba, ko da ba na musulmi ba ne.
Huwezi kuwaumiza wazee, huwezi kuwaumiza watoto, huwezi kuwaua wanawake, huwezi kukata miti, huwezi kuchoma maeneo ya ibada, hata kama ni ya watu wasio Waislamu. Lakini video ambazo VOA imezipata zinawaonyesha wakimchapa mvulana, wakimuua mzee na mlemavu na wakikata mikono ya watu wakati wa mahakama za umma.
Allahu Akbar!
Ukatili huo ni mbaya mpaka umesababisha kutoelewana hata ndani ya Boko Haramu.
Ina riba ya cika muku gari.
Kundi jipya linaloongozwa na Maman Nur aliyewahi kuwa naibu wa Yusuf sasa anasema Shekau anatumia nguvu nyingi sana.
Wannan bawan Allah kawai Allah sai ya jarrabe shi da son kashe mutane.
Upinzani ulianza mwaka jana msimu wa majira ya joto, wakati vikosi vya serikali vilipokamata tena eneo hilo kutoka kwa Boko Haramu. Lakini takriban wakimbizi milioni 2 wamebaki na Boko Haramu ingali inaendesha shughuli zake katika maeneo ya mashambani.
Koya musulmi da haka fa ake fara.
Abul Fathi alisema lazima Uislamu utatue tofauti zilizomo.
In musulmi ba su fito suna.